Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna hii video that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Video fulani pale hivyo ya manager wa Stivo Simple Boy, na through the video kuna something that alikuwa anabonga pale hivyo, the thing that iliweza kufanya akaweza kuboeka sana na kuwork na Stivo Simple Boy, na kisha akaweza kusema that yeye from now afanyi kazi tena na Stivo Simple Boy because kufikia place fulani that mtu anaanza tena kuweka familia kwenye kazi, like anaanza kuweka wife kwenye kazi, yeye awezi endelea kufanya kazi na Stivo Simple Boy. Na pia akaweza kuadd pale hivyo that unapata kuna times zenye huwa akitaka kufanya like pengine, because mnajua tu once usha grow brand lazima pia ukuwe na some companies zenye pia wanatakaga wafanyie advert na vitu kama hizo, ndo at least pia upate kitu kwenye kazi yenye unafanya. So kenye manager wa Stivo Simple Boy aliweza kuadd pale hivyo, alikuwa anasema that kuna time yenye akitaka kuenda pengine wafanye advertise fulani na Stivo Simple Boy ama wafanye kazi fulani, unapata like after aliweza kuweka familia, like kuweza kuweka wife kwenye biz, unapata kuna some of the time yenye pia wife yake anamcontrol sana, like anamwambia that hii time yenye unafaa kuenda kazi ufai kuenda, utaenda kazi, utaenda time ingine, ama kuna time fulani yenye pia akishatafuta kazi pengine amuitie Stivo Simple Boy, bibi ya Stivo Simple Boy anamwambia Stivo Simple Boy that hiyo kazi sio poa, Stivo Simple Boy asifanye, yeah? So aliweza kubonga a lot of stuffs about story yake na Stivo Simple Boy. Na guys, I hope mmekuwa mkiona this manager amekuwa akifanya kazi na Stivo Simple Boy for that long period of time, like kufanya kazi for that a period of time like 1 year sio kitu mchezo. So wamefanya kazi for hiyo muda ni mrefu sana, yeah? Na ndio mtu ameweza kutoka ama mtu akuje kwenye mtandaoni aanze kubonga vitu kama hizi, lazima tu kuna some of the stuff zenye ziliweza kumguza na alikuwa tu anavumilia, but sasa kuona amekuja kwenye mtandaoni kubonga kitu kama hii, like imemfika kwenye koo. Yeah, so but mimi nasemanga that mambo za mtandaoni ni mingi by the way, unaweza pata like vitu kwenye grao ni more, because hata after the video that aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, nimeona the video imekuwa reposted kwenye a lot of accounts pale hivyo kwenye social media. Nimeona Nairobi Gossip, nimeona Mpasho, nimeona a lot of people wameweza kurepost the video, na kupitia hata kwenye comment section unapata like there's a lot of people walikuwa na some positive vibes, wenye walikuwa wanasema that mbona sasa angeweza kuenda, at least angebonga na Steve amwambie that hey bro, unafaa saa zingine pia usilete familia kwenye biz, because once ushaleta family kwenye biz huwa saa zingine pia inaharibu biz, like biz haiendi venye inafaa. But mimi nasemaga that kwenye mtandao ni mambo ni mingi by the way, unaweza pata like vitu ni different sana kwenye grao. So acha tungoje tuone venye kutakuwa, because Stivo Simple Boy mwenyewe haja respond kwa the story. So acha tungoje tuone venye kutakuwa. Na guys, nataka muwatch video, then after that tujue itakuwaje.
Hey, what's up people? This is Machabe, your favorite gospel artist na msanii amekuwa akiwork under Simple Boy Empire for a period of one year sasa. Niko na sad news wapendwa, I'll go straight to the point. Steve tumework naye closely, tumework as friends, nimemwandikia mziki mzuri, nimempea content nzuri. At least Steve ameonekana kwa mtandao that he can do something. Nimemtafutia mabrand hapa na pale, hapa na pale, tumekuwa tukiwork vizuri until sasa mke wake ameingilia mambo ya mziki ya Steve in a way that sasa mke wake ndo ana manage vitu zake zote, yeye ndiye anajua Steve anafaa toke hii time, asitoke hii time. So unapata hata kupiga advert za company zinakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu mke wake ndo anamwambia hiyo usiende kupiga hiyo, piga, na unaona ni advert ya kampuni lazima ipigwe. So mke wake ndo ana manage which time Steve anafaa toke, which hafai kutoka. Na mimi sasa nimeangalia nikaona sitaendelea kuwork in that way, kwa sababu hiyo itachoma brand ya Steve, na at the end of the day Wakenya watanilaumu, na mimi sitaki kuwa associated na vitu kama hizo. Kumbuke Steve tumework naye for one year na at least brand yake imesonga kikamilifu until vile sasa ameanza kuingisha mke wake kwa mambo zenye zinamhusu muziki. Steve nimempeleka Tanzania, tunaenda wapi, tunaenda wapi. In other words, nataka Steve brand yake grow vizuri, apate kakitu kwa mfuko, asaidie hata familia, afanye vitu zake zingine in a way that hata baada.